Semaji la Kafu,
Naam, Kai.
uko salama Angola huko ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Angola niko salama sana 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 sana,
Na wachezaji wote wapo salama salmini? Ahmed Ally,
na wachezaji wetu wote wa Simba wako salama kwa 100%.
hali ya hewa vipi huko Angola?
Hali ya hewa ni joto, yani ni kama Dar es Salaam tu kwa ufupi, naweza nikaeleza namna hiyo.
Ahmed, huu mchezo mnautaka kwa kiasi gani? Manake mnahitaji alama moja ama mnahitaji ushindi na hamuhitaji kupoteza huu mchezo kwa ujumla wake, management, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Karibu.
Huu mchezo tunautaka, sijui nitoe mfano gani ili uweze kuelewa kiwango cha namna ambayo tunautaka huu mchezo, au niseme hakuna mfano kwenye hii dunia wa kutoa ili kuthaminisha namna ambavyo tunautaka mchezo huu.
Ndio.
Mchezo huu ndio ambao umeshikilia hatima yetu sisi Simba Sports Club kuvuka kwenda hatua ya robo fainali. Ukiangalia msimamo jinsi ulivyo mpaka sasa, katika wale watatu wa juu hakuna hata mmoja mwenye uhakika wa 100% wa kwenda hatua inayofuata. Na kwa mantiki hiyo inalifanya kundi hili kuwa bado gumu kwa kila mmoja na asikae kwa amani, kwa sababu nafasi ya kila mtu bado haiaminiki. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club mchezo huu tunautaka sana, kwa sababu tunataka kumaliza kazi katika mchezo huu. Laiti kama tunapata matokeo mazuri kwa maana ya kushinda, na kama tunapata walau sare, basi tunakuwa tumejiwekea mazingira mazuri ya 80% kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tumewekeza nguvu kubwa sana katika mchezo huu.
Ndio.
Nguvu kubwa tumeiwekeza kwenye eneo la maandalizi ya mchezo ambalo hili ni eneo la utawala, na nguvu kubwa nyingine ya pili tumeiwekeza katika eneo la kiufundi ambalo hili ni eneo la Mwalimu Fadlu na vijana wake. Lakini kote tumewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza kazi katika mchezo huu.
Ahmed, swali langu la msingi zaidi katika miongoni mwa maswali yangu, Kochi Fadlu anaonekana kuwa na furaha na amani sana ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hebu tujalie siri iliyo nyuma ya pazia, Ahmed Ally.
Unapofanya kazi na unapata mafanikio, automatic lazima utakuwa na furaha, kwa sababu kwanza unakuwa na uhakika wa kuendelea kudumu kwenye hiyo kazi, lakini pili unakuwa na furaha kwa sababu mambo yako yanakwendea.
Ndio. Ndio.
Ni sawa na wewe hapo Mkai, unapotangaza kipindi alafu watu wanakusikiliza, unakuwa unajisikia faraja sana, kwa sababu najua hapa na uhakika wa kuendelea kufanya kazi Crown FM.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kama haitoshi, inakupa raha. Binadamu yoyote anapenda matokeo mazuri. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu anayo furaha kwa sababu anapata matokeo mazuri ambayo yanampa assurance ya kuendelea kubaki Simba. Lakini kumbuka Fadlu ni kocha kijana, kwa anapopata mafanikio ndani ya Simba anazidi kujitangaza zaidi, anazidi kujiuza zaidi na kujiweka kwenye soko la kupata timu kubwa zaidi duniani. Lazima awe na furaha.
Lakini pia uhuru pia wa kufanya kazi yake na kutimiza majukumu yake pasi na kuingiliwa ama kupangiwa na kiongozi yoyote. Hilo naliona pia.
Ya, sisi tunachokifanya tunatoa ushauri. Tunayo kamati ya ufundi ambayo kazi yake kubwa ni kutoa ushauri, kukaa na kushauriana na mwalimu. Bana mwalimu, kuna 1 2 3. Mwalimu naye anakuja anatoa sababu zake 1 2 3. Kamati ya ufundi tuliyokuwa nayo ina wataalam, lakini hawamfikii mwalimu Fadlu kwa utaalam. Kwa hiyo mtu wa mwisho kabisa kwenye kufanya maamuzi ya kiufundi ndani ya timu yetu ni mwalimu Fadlu. Kamati inamshauri, yeye anakuja anapokea ule ushauri na anatoa maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo anao uhuru mkubwa sana wa kufanya anachokiona ni sahihi kwa Simba Sports Club.
Ahmedi, baadhi nao ni Mutale Mukwala pamoja na Aishi Manula. Pengine hali zao zipoje, wanaendeleaje?
Kiafya wako salama, hakuna yeyote mwenye changamoto, wamebaki kwa sababu za kiufundi.
Ndio.
Najua kila safari mwalimu anakuwa na game plan yake. Kwa hiyo game plan ya mchezo huu ikaweka pembeni hao ambao wamewataja Mukwala, Mutale, Valentino Nouma, David Kameta Duchu, wote hao wamebaki Dar es Salaam, Aishi Manula pamoja na mlinda mlango Ayub Lakred, lakini wengine wote waliobaki wachezaji 22 wapo kwenye mpango kazi wa mwalimu, na kwenye hao 22 watakuja mwalimu kuchagua 18 wa kuingia nao uwanjani siku ya Jumapili.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. La mwisho kabisa, performance ya Elie Mpanzu mpaka hivi sasa katika michezo ambayo amecheza, kwako wewe kwanza, msemaji wa Simba, umevutiwa nayo na amekuridhisha kwa kiwango kikubwa?
Ameniridhisha kwa asilimia kubwa sana, anafanya majukumu yake ipasavyo sana.
Ndio.
Bahati mbaya sisi wengine tunatazama mpira kivivu, hatumwangalii mchezaji anafanya kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri kuangalia amefunga goli ama ametoa asisti ndiyo tuanze kusema amecheza vizuri. Lakini kwa upande wa Elie Mpanzu amefanya kazi yake ipasavyo. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana wa kitaalamu.
Naam.
Wakati tunacheza na Constantine, mwalimu alimweleza Mpanzu ya kwamba upande wa kushoto mwa Constantine namba 3 wao anakimbia sana na ndiyo sehemu ya mashambulizi ya Constantine. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kwenda kumblock yule asianzishe mashambulizi.
Ndio. Ndio.
Ukisha uvunja huo upande usifanye mashambulizi, upande wa pili huku ambapo anakaa Kibu pamoja na Jean Charles Ahoua ndio utakuwa upande wetu sisi wa kutengenezea mashambulizi.
Naam.
Kwa hiyo Mpanzu siku ile hakuwa sehemu ya kutengeneza mashambulizi ya Simba Sports Club, alikuwa sehemu ya kublock mashambulizi ya Sfaxien wasiende kushambulia.
Naam. Naam.
Upande wa pili huku ndio ulikuwa upande wa kutengeneza mashambulizi na ndio upande ambao ulikwenda kuzaa goli kipindi cha kwanza.
Tu.
Kwa hayo sasa ni mambo ya kitaalamu sana ambayo mwalimu Fadlu ameyatengeneza kuelekea katika kumtumia Elie Mpanzu.
Naam. Kabisa. Pengine mwisho kabisa, wito wako na unawaeleza nini wana Simba kwa ujumla wake?
Mimi ninachoweza kueleza wanasimba kwamba kwanza kila mwanasimba lazima atambue tumekuja kucheza mechi ngumu sana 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 sana.
Ndio.
Tutacheza na mpinzani ambaye kusema kweli nyumbani kwake anatisha vibaya mno, mpinzani ambaye nyumbani kwake anakuwa ni bora, ni bora, ni bora kweli kweli. Simba tumekuja hapa tukijaribu kufanya kitu ambacho kimeshindikana kwa timu zote ambazo zimecheza na Bravos nyumbani kwake, kwa maana ya kumfunga Bravo nyumbani kwake ama kuchukua sare Bravo nyumbani kwake. Ni jambo jipya ndani ya msimu huu kwa Bravo, lakini Simba tunataka kujaribu kulifanya hilo, na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tunaamini tunaweza kufanikisha hilo. Sasa hili tufanikishe hilo, maana yake ni lazima kila mwana Simba aingie vitani, kila mwana Simba aingie kwenye mapambano kuhakikisha ya kwamba tunamfunga Bravos nyumbani kwake.
Basi Ahmed, mimi niwatakie kila laheri, na mkipata ushindi wa alama 3 na sare, nafsi yangu itapata furaha na nitafarijika sana.
Utafarijika kwa sababu wewe ni Simba mwenzetu.
Sawa, asante sana na siku njema Ahmed Ally.
Asante sana.
Swadakta.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.